Somo lenye tuko nalo leo, leo nahubiri Francais. Leo naongea Francais tupu. Au mnabisha? Mnabisha? Okay, somo la leo lina kichwa inachosema Vevoile. Vevoir. Hebu sema vevoir. Sema pale kwa sauti vevoir. Si unipigie makofi. Kwa hiyo somo letu la leo linasema viens voir. Oui, merci. Kwa hiyo andika viens voir au viens voile. Makofi kwa Papa Joshua. Ndo profesere wangu ananifundisha Francais. Mwanafunzi iko mzuri haiko mzuri? Iko mzuri. Pigia makofi profesere wangu. Hallelujah. Sasa watu wa media tuongezee na vile vingine vya Kiswahili na Kiingereza. Francais ni viens voir. Kiswahili ya Tanzania njoo. Ambia jirani yako njoo uone. Ambia wa kushoto na wa kulia na wa nyuma na wa mbele, ambia kuya uone. Ambia kabisa kwa tabasamu, kuya uone. Hallelujah. Na kanisani Francais ni bure, Swahili ni bure, na English tunasema come and see. Oh wow. Ambia mtu umekaa naye come and see. Ambia kwa sauti come and see. Ambia gonga naye kabisa wa kushoto na kulia. Ambia come and see. Alafu ambia viens voir. Hallelujah. Kwa hiyo leo hatuna maneno mingi, ni come and see. Full stop. Tumekuwa na maneno mingi kwa siku 20. Siku ya mwisho kuya uone. Una haja ya kujieleza sana? No. Unamshika mkono kuya uone. Akikubishia unashika mkono, viens voir. Hallelujah. Yohana 1. Okay. Wote macho ubaoni, tunasoma kwa sauti mkubwa. Twende. Kesho yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu ya Bunia. Naye Filipo alikuwa mtu ya wapi? Ya Bunia. Ehe. Mwenyeji wa muji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Bunia. Amen. Mstari ya mwisho kwa sauti mkubwa, twende. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Bunia? Ondoa Nazareti, weka Bunia. Haya, tunarudia mkubwa, twende. Nathanieli akamwambia, Laweza neno jema kutoka Bunia? Ehe. Filipo akamwambia kuya. Ni wachache wanaelewa. Okay, tunarudia pale. Sasa nataka ambia jirani yako, laweza neno jema kuzaliwa mu origine yenu? Are we together? Yes. Aya, tunaenda. Soma, ambia mtu umekaa naye. Ukiona mtu umekaa nayo haikuambii misingi. Tena origine ya kiburi. Aya, kila mtu ambia, mimi naambia huyu. Mimi nasoma ambia huyu. Amen. Aya, na wewe angalia mtu ambia. Moja mbili tatu, twende. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka muorigine yenu? Sasa na wewe mujibu. Filipo, kwenye neno Filipo weka jina yako. Haya, moja mbili tatu, twende. Njoo. Nasema njoo. Viens. Sema njoo uone. Sema come and see. Wangapi wanasema njoo uone? Wangapi wanasema kuya uone? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mtu ya Kongo, haleluya. Nikiuliza laweza neno jema kutoka muorigine yenu, unasema come and see. Laweza neno jema kuzaliwa muorigine yenu? Sema kwa sauti kubwa. Amen. Wanaweza kuinuka matajiri muorigine yenu? Wanaweza kuinuka watu wakubwa kwenye origine yenu? Wanaweza wakainuka mapastere wakubwa muorigine yenu? Sema come and see. Gonga na watu wawili watatu, ambie njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Ambia watu wawili watatu, njoo uone. Haya ya. Come and see. Wangapi wanasema njoo uone, njoo uone? Sema njoo uone, njoo uone. Haya ya, mpigie Yesu vigelegele. Sema amen. Viens voir. Viens voir. Viens voir. Njoo uone. Haleluya. Mtu ya Kongo, haleluya. Okay. Haleluya. Unajua, kabla sijaanza kukufundisha nataka uelewe. Ukiwa na Mungu ndani yako na ukaomba, ukishamaliza kuomba amini kwamba umepokea ulioomba. Na ukitoka kwenye maombi usijitetee sana, usijielezee sana. Kwa sababu umeshaomba na Mungu amejibu, hakuna jitetea. Unawaambia watu kuya uone, kuya, kuja uone, njoo uone. Tulikuwa tunagonjwa, sasa ni wazima. Tulikuwa hatuna falanga, sasa tuna falanga. Tulikuwa hatuelewekagi, sasa tunaeleweka. Tulikuwa walevi, sasa ni watumishi. Unaambia watu njoo uone. Na baada ya maombi ya siku 21, usipige mdomo sana. Ambia watu njoo uone. Na wale walioona machozi yenu wataona na kicheko yenu. Wale waliona aibu yenu wataona na heshima yenu. Wale waliona umaskini wenu wataona na utajiri wenu.
Kuanzia leo usiongee sana. Wakikuuliza laweza neno jema kutokea kwenu, laweza neno jema kuzaliwa kwenye original yenu, unawaambia kuya, ambia mtu kuya uone, kuya uone, kuya uone. Haleluya. Na kitu pia nataka ufahamu kabla sijaanza kukufundisha hii mistari. Mungu wetu sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kaona mahali unakopita au jambo unalolipitia akakucholea mstari, akakuwekea limitation, kwamba hii mtu ni ya hapa hapa, huyu ni wa hapa hapa, hawezi kuvuka, hawezi kupona, hawezi kuinuka. Wanadamu wanatuwekea mipaka. Na kuna mtu uko hapa, kuna watu hawategemei jambo lolote la baraka kwenye maisha yako. Kuna watu wanategemewa lakini sio wewe. Kuna watu wanategemewa kwamba huyu atainuka lakini sio wewe. Wewe wameshakuwekea mipaka. Lakini asante Yesu, mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya watu wenyewe wamekuwekea mipaka. Mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo yao waliokuwekea mipaka. Wala njia za Mungu sio sawa na njia zao wale waliokuwekea mipaka. Na Biblia inasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na ndio maana hutakiwi kukata tamaa kisa wamekuwekea mipaka. Mwamini Bwana kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea Mungu akawashangaze waliokuwekea mipaka, wale ambao hawakutegemei kwa jambo jema. Acha Bwana washangaze kwa jina la Yesu. Nasema acha Bwana akawashangaze, acha Bwana akakuinue, acha Bwana ainue biashara yako, acha Bwana ainue maisha yako, acha Bwana awashangaze. Wako wapi wanaoamini hapa? Wangesema amina kwa makofi na vigelegele. Watu wa Kongo sema amen. Ambia mtu Bwana atawashangaza. Ambia kwa sauti, Bwana atawashangaza. Haleluya. Nikupe kitu ya mwisho alafu tuingie kusoma. Ngoja nikupe kitu ya mwisho. Mungu anapotaka kukupa provision, haendi kushauriana na wale wenye wanakuchukia. Mungu anapotaka kukupa provision, hahitaji mwanadamu asaini. Mungu anapotaka kukupa provision, hahitaji kikao na mtu. Kwa hiyo wale wenye wanakuchukia hawazui provision. Wale wasioongea na wewe hawazui provision ya Mungu. Wale wenye wamefuta jina yako kwenye kitabu cha ofisini hawazui provision ya Bwana. Wanataka hawataki. Baba akishasema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Na maombi yangu kwako leo, Baba aseme ndio kwako. Nasema Baba aseme ndio kwako. Wale waliologa maisha yako hawawezi kusema hapana. Wale wanaokuchukia hawawezi kusema hapana. Wale wasiokupenda hawawezi kusema hapana. Baba aseme ndio kwako kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema amina? Ambia mtu umekaa nayo, Baba aseme ndio kwako. Baba aseme ndio kwako. Baba aseme ndio kwako. Oh, pamoja na kwamba wanakuchukia, wataona provision ya Bwana. Pamoja na kwamba hawasemi na wewe, wataona provision ya Bwana. Pamoja na kwamba wameloga maisha yako, wataona provision ya Bwana. Nasema provision. Nasema provision. Wakishaona provision wataitana vikao. Yule mama leo anaendesha gari ya kwake. Wakitoka kikao watakuja kukuuliza imekuwaje kuwaje.
Wewe utasemaje? Njoo. Sema kwa sauti, njoo uone. Ukiona mtu haicheki, haifurahi, haisemi njoo uone, sio misingi. Hii ya leo sio misingi, ila ni yule ambaye hakutegemei wewe kwa chochote. Sema provision. Sema kwa sauti provision. Alafu sema viens voir. Ambia mtu viens voir. Alafu inua mikono, mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hatuhitaji kikao ya mwanadamu. Sawa eh? Tunachohitaji ni maombi. Amen. Ya mwisho, alafu tunaingia kusoma. Amen. Kuna wenzetu, wenzangu na mimi, ukitaka kutumaliza, tuzuie kuomba. Tunyime maombi. Ukitunyima maombi, umetumaliza kabisa. Nguvu tulizo nazo tunazitoa kwenye maombi. Falanga tulizo nazo tumezipata kwenye maombi. Majina tulionayo tumeyapata kwenye maombi. Afya tulionayo tumeipata kwenye maombi. Hatuna muyomba, hatuna mjomba anayetusaidia. Wenzako na mimi hatuna mjomba kama wewe. Hatuna shangazi kama wewe. Anayetusaidia ni Yawe. Na tukipiga magoti, Yawe anasikia na anatusaidia. Kwa ukiona tuko kumaombi, tunaomba na tunatoa machozi, tuache. Hatufanani na wewe. Sisi maombi ndiyo yanayotusaidia. Na ndio maana walipotaka kummaliza Danieli, waliweka sheria ya kumzuia asiombe. Na Danieli akaelewa huu ni mtego, nikiacha kuomba nimekwisha. Pamoja na sheria walioweka, Biblia sema aliomba mara tatu kwa siku. Tena alienda mudirisha, anapiga makelele, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu maombi ndiyo nguvu yetu. Haleluya. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Baba umwa. Wangapi na wao bila maombi hawawezi kutoboa? Imba kwa sauti. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Baba umwa. Imba kwa sauti. Usikiae maombi, ujibuye kwa moto, Baba, Baba umwa. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, kusauti tena. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba. Haleluya.
Alafu saa umeenda kuomba, wao hawapo. Umetoka kukazi unakimbia kumaombi, hawajui unakoendaga. Wakiona Mungu ameachilia provision, wataanza sema amekuwa mchawi, ameanza uchawi. Hawajui magoti, magoti. Na baada ya maombi ya haya, Mungu anaenda achilia provision. Na wewe utasema kuya uone, njoo uone. Sema amen. Sasa twende kusomo. Unisikiliza alafu tutaandika, hatuna muda mrefu. Mistari ambayo tumesoma ni habari ya Yesu mwenyewe. Na Biblia inasema habari za kuzaliwa kwa Yesu zilitabiriwa na manabii, akianza Musa. Musa alitabiri kwamba atazaliwa Masihi wa Bwana kwenye mji unaoitwa Nazareti. Walipokuja kina Elia na wao walisema, walitabiri. Na kwa sababu mji wa Nazareti ni mji mdogo, nimepata nafasi ya kufika Nazareti mwaka juzi. Tulitembelea mji wa Nazareti na tulitembelea mji mkubwa wa Yerusalemu. Na tulipofika kwenye mji wa Nazareti, cha kwanza ni mji mchafu sana. Ningezungumza kwa Kiswahili ya kwetu ningesema miundombinu au infrastructure. Miundombinu, barabara, sijui mji ulivyopangiliwa. Umeelewa hiyo Kiswahili? Yes. Kwa mji ya Nazareti haikupangiliwa mzuri. Unapita mahali kuna mitalo. Nikisema mitalo unaelewa? Hatuelewi. Kwa mfano kwenye nyumba wale wa mama mkifua nguo, yale maji mchafu unamwagaga kwenye mfereji, maji inaenda. Umeelewa hiyo? Ndio sisi tunaita mtalo. Kwa kwenye mji wa Nazareti hiyo mifereji ya maji yenye harufu, ukipita kila mahali, kuna mahali unapita lazima uruke mitalo na ina harufu. Kwa ni mji mdogo na ni mji mchafu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawakuamini kabisa kwamba huyu ambaye manabii walisema habari zake anaweza akazaliwa kwenye mji mdogo kama huo. Hawakuamini. Na wa kwanza alikuwa ni Nathanieli na wengine pia. Na kuna watu waliamini kwamba kile manabii walichosema labda kitatokea Yerusalemu na sio Nazareti. Na kuna watu walikuwa wanatazamia ule mji mkubwa. Tulipofika Yerusalemu, nafikiri hata Kinshasa bado ni ndogo, ni mji mkubwa mzuri Yerusalemu. Kwa kuna watu waliamini kile chenye manabii walisema labda kitatokea wapi? Yerusalemu na sio Nazareti. Lakini mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya nani? Ya mwanadamu. Hapo ndiyo Mungu anaitwa Mungu. Anaweza inua kitu chenye mlizalau na mkabaki mnashangaa. Na ndio maana mimi huwa napendaga ile wimbo, kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka.
Alafu atakwambia ulijipendekeza kwake, wewe uliendaenda. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini. Sikia, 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 sikia. Ukiona mtu aimbi, yenye ni Yerusalemu. Nikisema Yerusalemu, anajihesabia haki kwamba mimi ninastahili, ni mji mkubwa. Haleluya. Nimezaliwa familia ina mafalanga, nimezaliwa familia ni wachuruzi, mimi nastahili. Sisi wengine hatustahili. Amen. Kwa ukiona mtu umekaa nayo haimbi, ni Yerusalemu. Sisi ni Nazareti. Tumezaliwa familia ina maorigine mabaya ambayo kuna watu hawategemei kama jambo jema laweza kuzaliwa kwetu. Amen. Sikumtafuta, ni yeye. Anaimba kwa sauti mdogo, ni Yerusalemu. Ingawaje linipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, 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 huyu Yesu rafiki. Yesu, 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 huyu nina kwa sauti tena. Yesu, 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 huyu Yesu la hajawahi niacha. Yesu. Kwa sauti tena, sikumtafuta kwa sauti. Sikumtafuta, ni yeye. E Bwana, ingawaje dhambi makosa, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe. Kwa sauti, upendo wake, upendo wani Yesu, Yesu, huyu Yesu hajawahi niacha. Hey. Mara ya mwisho, Yesu, Yesu, Yesu. Oh, thank you Jesus. Yesu. Hallelujah. Najua unashangaa kwa nini anaimba wakati anahubiri. Najua anachofanya. Kuna wengine hatutegemewi kwa chochote. Sisi ni Nazareti. Maorigine ya kwetu. Kule kwetu Tanzania kuna makabila yanayotegemewa kushika faranga. Lakini kuna makabila origine yao hawana historia ya kushika faranga. Ni rahisi mtu ukasema mimi nastahili, ni Yerusalemu, mimi ni mji mkubwa, kile chenye walisema kitatokea Yerusalemu.
Lakini mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya mwanadamu, na njia za Mungu sio sawa na njia za nani? Za mwanadamu. Na ndio maana ukishamubeba Yawe usijikatie tamaa. Anaweza kukupa provision inayoweza kuwashangaza watu kwa jina la Yesu. Amen. Naamini baada ya Yesu kuzaliwa Nazareti, Nazareti iliimba. Sijajua kama hii wimbo naifahamu. Kama sio wewe ningekuwa wa. Nafahamu hiyo wimbo. Kama sio wewe ningekuwa wa. Umejawa na nane, umejawa na. Kuna mtu ikitoka kwenye ibada hii utaondoka na nyimbo kabisa. Na mjua Mungu naye mtumikia, utaondoka na wimbo. Haijalishi umetoka ku origine ipi. Kama Nazareti kile kilichosemwa kilitokea pamoja na udogo na uchafu wa mji na origine ya mji, na wewe amini Mungu anafanya kitu. Na kuna mtu itaondoka na ile nyimbo, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushu. Tuimbe ulioyafanya ni mengi kwa sauti. Ulio yatenda kwangu ni mengi. Shuhuda zako, shuhuda, shuhuda zako hazieleze. Umefanya hili, umefanya, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushu. Umefanya hili, umefanya lile, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushu. Ulioyatenda ni mengi, tena kwa sauti kubwa. Ulio, tumwambie ulioyatenda, ulio yatenda kwangu ni mengi. Shuhuda zako kwa sauti, shuhuda zako hazi. Umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba. Umefanya hili, umefanya lile, nyairi, umefanya lile, umenipa jina. Hey! Pigia Yesu makofi mazuri. Ambia mtu umekaa nayo, mawazo ya Mungu sio ya wanadamu. Ambia mtu umekaa nayo, mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Ambia njia za Mungu sio za wanadamu. Na ndio maana Papa Pastere Mungu alimsemesha neno la mwaka. Amen. Na akatuambia tuombe. Haijalishi origine yenu, haijalishi waliowazunguka wanawacheka, neno jema linaweza kuzaliwa kwenye hiyo origine. Amen. Na mimi nataka uondoke hapa na mahope mapya kwamba provision inaenda kubadilisha Kila hali mu origine yetu. Alafu uliza uliyekaa naye, neno jema laweza kuzaliwa mu origine yenu? Ambia kwa sauti mkubwa, neno jema laweza kuzaliwa mu origine yenu? Aya, tikisa hiyo umekaa nayo, ikikasirika itaniona nikitoka nje. Tikisa, tikisa, uliza. Tikisa, tikisa kabisa. Uliza, neno jema yaweza kuzaliwa mu origine yenu? Mbona mmeshasahau tulikotoka? Tulisema come and see, kuya uone. Haleluya. Sasa chukua daftari na kalamu, tunaandika mambo mawili tu au matatu alafu tunamaliza. Jambo ya kwanza. Jambo ya kwanza, andika. Kama hii Kiswahili hautaielewa utaniambia. Andika ni namna mji ulivyokuwa unajitazama. Namna mji wa Nazareti ulivyokuwa unajitazama. Yaani ni kama ile unawekewa kioo, wewe unajitazama, ukijitazama unajionaye. Umeelewa hiyo eh? Umeelewa hiyo Kiswahili eh? Yes. Cha kwanza ni namna mji ulivyokuwa unajitazama. Na jambo la pili, andika ni namna watu au majirani, ni namna watu au majirani walivyokuwa wanautazama mji. Kwa cha kwanza ni vile wewe unavyojitazama au familia yenu mnavyojitazama. Ya pili ni vile bandugu bajirani wanavyowatazama. Kama hujaelewa hiyo Kiswahili yangu, unaninyoshea mkono tutafute uelewe. Kama hujaelewa nyosha mkono hiyo Kiswahili ya Tanzania. Kama umeelewa nyosha mkono juu, umenielewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andika pia jambo la tatu. Andika namna watu wanavyokutazama. Namna watu, wandugu, wajirani wanavyokutazama hakuwezi kubadilisha maisha yako. Namna watu wanavyokutazama. Yaani kwa mfano wewe ukinitazama mimi ukanichukia, hainibadilishi mimi chochote. Si ndio? Ukinitazama ukafyonza, nikimaliza narudi Tanzania naendelea na kazi ya Mungu. Hainibadilishi chochote, si ndio? Usiponipokea, usiponikaribisha, hainibadilishi chochote. Tunaenda sawa? Kwa vile watu wanavyokutazama, vile watu wanavyosema juu yako, haina nguvu yoyote ya kubadilisha chochote juu ya maisha yako. Amen. Ya mwisho andika, chenye nguvu ya kubadilisha maisha yako ni vile wewe unavyojitazama. Vile wewe unavyojitazama. Na najua pastere hapa ameleta mapastere wengi wamesema neno kwa majuma mangapi? Matatu. Na tumezungumza neno la provision. Na tulichotamani ni kubadilisha vile unavyojiona ndani kulingana na origine yenu, kulingana na mahali penye unapita, ubadilishe unavyojitazama. Kwa sababu kile chenye unaona ukijitazama kina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake Ndivyo alivyo. Okay, kwa mfano frere, kuya hapa. Kuya. Frere si ni rafiki? Niko mzuri. Piga magoti hapa. Angalia hii mfano. Kwa hii mtu iko na yale mambo. Kuna namna inajitazama, si ndio? Alafu kuna namna sisi tunamtazama, si ndio? Na bajirani na banini. Sasa inawezekana huyu anavyojitazama akiangalia origine yenu anaona sio mtu yenye bahati, sio mtu ya kushika faranga, sio mtu ya kufanikiwa, sio mtu hata ya kutoka Bunia kwenda miji mingine. Kwa hata tukija tukamuombea, omba sana, kama hatabadilisha anavyoona huku au mkichwa yake, hata maombi ni kazi mubure. Umenielewa? Ni kazi nini? Bure. Na Wakristo wengi tumekwamia hapa. Anaombewa saa, anaombewa, anasikia nguvu ya Mungu. Akitoka kumaombi anarudi mazingira yale yale, mazingira yanaanza kumwambia huwezi zala. Mazingira inamwambia huwezi inuka. Mazingira yanamwambia huwezi shika faranga, angalau ungekuwa kama yule. Kwa maana yake hata kile chenye tumeomba kinaondoka. Huku ndani anajiona yeye hati, hawezi shika faranga, yeye ni mtu ya kugonjwa. Kwa hiyo nachotamani leo, haijalishi sisi tunavyomuona huyu tukimtazama, ila Mungu akimsaidia akabadilisha anavyoona ndani, hata kama alikuwa ni mtu ya magonjwa akaona kwamba no, nimepona. Hata kama nyie mtasema we ni mtu ya magonjwa, haiwezi kumupa magonjwa kwa sababu ndani ameshaona uzima. Kuna mtu inanielewa? Kwa tunachotamani leo, unachoona ndani yako kibadilike. Amen. Piga makofi kama mmenielewa. Alafu ambia mtu unatembea na kile watu wanasema au kile Mungu anasema. Ambia mtu uliyekaa naye unatembea na kile watu wanasema au Mungu amesema. Anasema aje? Ah, munadanganya. Uliza tena, unatembea na kile origine yenu inasema au chenye Mungu amesema? Anasema aje? Chenye origine inasema. Kwa tunakubaliana leo, sio? Tunakubaliana leo ni marufuku kusema kuanzia leo au kutembea na origine ya kwenu. Jana tulisema Mungu amebadilisha origine na ametupa jina mpya, sio? Kwa kuanzia leo ni marufuku kusema kwetu ni wagonjwa. Tunasema kwetu ni wazima. Si kama mnanielewa? Ni marufuku kusema kwetu hatushikagi faranga. Marufuku. Kuanzia leo unasema kwetu tunashikaga mafalanga mengi. Wangapi wameamini kwamba generation imewaachia? Mbona sasa unyoshi kwa nguvu? Wangapi wanaamini generation imewaachia? Okay. Sasa andika Warumi 10:10. Warumi 10:10, alafu tutakuwa tunamaliza na muda wetu unaisha. Warumi 10 mstari ya 10 tutakuwa tunamalizia hapo. Warumi 10 mstari wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Aya, tusome kwa sauti mpaka kule nyuma, macho ubaoni, twende.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata. Waliopiga makofi ndio wamenielewa. Rudia tena, soma kwa nguvu, kwa sauti, twende. Kwa maana kwa moyo mtu huamini. Wewe unaamini nini ndani yako? Ambia mtu unaamini nini ndani yako. Baada ya maombi ya siku 21, ndani yako umeamini nini? Ambia jirani yako, wewe umeamini nini baada ya maombi ya siku 21? Hakikisha wapapa, mbona hamuulizani nyie? Bonjour, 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 bonjour. Ambia mtu umekaa naye, wewe unaamini nini baada ya maombi ya siku 21? Hakikisha anakujibu, anasema anaamini nini? Bado yuko na magonjwa, bado yuko na origine, bado yuko mtu ya kukataliwa. Wewe unaamini nini? Mungu amefanya, si ndio? Na imani inakaa kumoyo. Na ukishaamini kumoyo, hatua ya pili ni ya kufanyaje? Aya, tusome kwa sauti, tuanze moya, twende. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Ehe, hatua ya pili, na kwa mdomo na kwa kinywa hukiri hata kupata. Ungempigia Yesu makofi mingi. Haleluya. Manake kile chenye nimeamini kuanzia leo natakiwa nikitembea nitamke. Jana pastera alituombea juu ya ile magari makubwa, si ndio? Ukitembea unasema Baba asante, gari kubwa inakuja kabla mwaka hujaisha. Baba asante, magonjwa yameachia. Baba asante, faranga zinakuya. Wako wapi wanaoniamini, wanaonielewa hapa? Sema amen. Sa unasema kwa kinywa, sio kwa sababu umeona kwenye mazingira, no, ila umeona ndani yako. Haleluya. Hata kama watu watasema kwenu ni watu wa magonjwa, wewe hauoni magonjwa tena, unaona uzima. Na ukitembea unasema asante kwa afya mzuri, asante magonjwa imeondoka. Wangapi wanakiri uzima kuanzia leo? Wangesema amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Kuna mtu inanielewa? Kuna mtu inanielewa? Tikisa jirani, ambia kuanzia leo kiri uzima. Tikisa kabisa, ambia anza kukiri ushindi. Ambia wa kushoto na wa kulia, anza kukiri ushindi. Ambia kwa sauti, ambia kwa sauti, ambia kwa sauti. Haleluya. Ngoja nikupe mstari nyingine, sikuwa nayo. Nikupe mstari nyingine, sema amen. Wangapi wanataka mstari nyingine? Mstari mwingine, amen. Okay, ngoja nikupe mstari mwingine. Andika Yoeli 3 mstari ya 10. Yoeli. Joeli 3 mstari ya 10. Alafu mtu ya vyombo niongezee hapa mbele hizi. Hii mic yangu iachie kwenye hizi speaker za mbele. Nataka nihubiri. Alafu ipe na low. Alafu ongeza na midi, nataka nihubiri hapa. Sema amen. Yoeli 3 mstari wa 10. Aya, tusome kwa sauti mkubwa, twende. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu Ile mtu yenye nimehubiriaga wiki iliyopita iko wapi? Sioni ikichangamuka. Haleluya. Soma kwa nguvu tena, twende. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni. Aliye hana falanga na aseme mimi nina. Bado sijasikia mimi nina. Aliye mgonjwa kuanzia leo na aseme mimi nina afya. Unaamini kumoyo alafu unaanza sema. Amen. Sasa ole wako ukitoka hapa baada ya maombi utembee kwetu hatushikagi falanga. We unatembea kwetu ni wagonjwa. We hatutembei kwa kuangalia mazingira yanasema nini, tunatembea kwa kuangalia Mungu anasema nini. Tutatembea kwa kuangalia Mungu ametuambia nini siku majuma matatu kwa jina la Yesu. Na Mungu amesema wewe ni mzima. Mungu amesema jina yako ameibadilisha. Tembea na kile Yesu amesema. Wewe sio dhaifu tena, wewe ni hodari kwa jina la Yesu. Wangapi wana nguvu kuanzia leo? Wangesema amen. Haleluya. Mtu ya Kongo, haleluya. Wakati mwingine nikija, wakati mwingine nikirudi Kongo, nitakufundisha. Sijajua Kiswahili ya kwenu, mimi nitahitaji kwa Kiingereza. Mentality ya mtajiri na mumaskini. Mentality ni nini? Mtazamo. Tajiri ako anaamini hata kama hana falanga, anatembea kwa imani kwamba ninaweza. Hata kama hawezi anasema ngoja nikajaribu. Lakini mente ya masikini, kila kitu yeye hawezi. Hata kitu chenye anaweza anakuambia mimi siwezi. Unamwambia jaribu fanya, mimi siwezi. Jaribu vuka, mimi siwezi. Lakini mtajiri anaweza akaenda hata kununua udongo akiwa hana hata falanga, ila anaamini kwamba falanga zitakuya, na anaongea kwenye udongo pale kama ina mafalanga. Lakini maskini, mimi sina mafalanga. Aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kabla sijaanza kwenda kuhubiri kimataifa, nilianza sema moja, nilianza amini kwamba milango ya nchi zingine inanifungukia. Nilianza amini. Baada ya kuamini, nilianza kusema kwamba naona mialiko ya nje ya nchi. Nikaanza ambia watu, wananicheka. Naambia naona mwaliko wa Marekani, wananicheka. Naona mwaliko wa Kenya, naona mwaliko wa Uganda, naona mwaliko wa Kongo, naona mwaliko wa South Africa. Wakawa wananicheka. Hawaelewi unachoamini moyoni lazima ukiseme. Kwa mfano, nikiwa hapa Bunia nimepata mwaliko ya Uganda mwezi ya 4 na kuya Uganda kwenye kanisa ya CBCA Uganda. Kwa kile chenye nilitamka kinaanza kutimia. Tunaenda sawa? Na wakati ninasema, wale bandugu na majirani walikuwa wananicheka. Kabila yetu ni kabila ndogo sana, jamaa yetu ni jamaa ndogo sana kama ya Nazareth.
Haleluya. Lakini mimi niliamua sio kutembea na wanachosema. Kuna neno ambalo manabii walitamka juu ya jamaa yangu. Kuna neno ambayo manabii walisema, na mimi nikakamata hiyo neno ya kwamba sitahubiri Tanzania tu, no, na Kongo watasikia sauti yangu, na Bunia watanisikia, na leo unanisikia kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaonielewa hapa? Sema njoo uone. Kwa si kile watu wenye wanasema kwa ajili yako, ni kile manabii wamesema. Na Mungu ameleta manabii majuma matatu. Nabii wa kwanza alisema, nabii wa pili Pastere Musa alisema, nabii wa tatu Papa Emilian amesema ya kwamba haijalishi origine yenu, jambo jema linaenda kuzaliwa. Na wako hapa wanaopokea hapa, jambo jema linaenda kuzaliwa. Wako ambia simama, ambia watu watano, jambo jema linaenda kuzaliwa. Gonga, ambia watu watano. Hey! Haya, ya, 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 ya. Jambo jema linaenda kuzaliwa. Wako hapa wanaopokea jambo jema hapa, wangesema amen. Mtu ya Kongo, haleluya. Mtu ya Kongo, haleluya. Mtu ya Kongo, haleluya. Jambo jema laweza kuzaliwa kwako, unasema njoo uone. Jambo jema laweza kuzaliwa mujamaa yako, piga kelele, sema njoo uone. Wangapi wanasema njoo uone? Hey! Sikia, sikia. Nikisema Provision 2025 tunasema njoo uone. Tunasema ile Kifaransa vie vie, alafu itatuwekea kwenye TV Provision 2025 vwe voir. Provision 2025. Bado, bado, bado. Provision 2025. Bado Provision 2025. Sema vevwa. Ongezea neno vyevwa au njoo uone. Wangapi wanasema njoo uone? Wangapi wanasema vyevwa? Ambia watu watano vyevwa, vyevwa, njoo uone. Aya, ya, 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 ya. Inuka, tafuta watu watano, waambie vyevwa. Papa Pastere Mugenyi vyevwa, Madame vyevwa. Ambia watu watano. Aya, ya, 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 ya. Watu wa Mungu vyevwa, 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 vyevwa. Ambia watu watano vyevwa, njoo uone. Aya, ya, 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 ya. Gonga na watu watano, waambie njoo uone. Vyevwa, vyevwa. Nasema pokea, sema amen. Wangapi wanasema njoo uone? Wangapi wanasema njoo uone? Walisema huwezi zala, waambie vevwa. Walisema huwezi jenga, vevwa. Walisema huwezi endesha gari yako, vevwa. Walisema huwezi kuwa mtu mkubwa, vevwa. Walisema huwezi shika faranga, vevwa. Aya, ya, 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 ya. Wangapi wanasema njoo uone? Tafuta watu watano, waambie njoo uone. Hey! Aya, ya, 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 ya. Ambia watu watano njoo uone. Ambia watu watano, ukiona ambaye akwambii ujue ni mchawi. Ambia watu njoo uone. Vevwa. Piga kelele, sema vevwa.
Kelele haitoshi, sema vevwa. Provision 2025. Sema kwa sauti vevwa. Kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Haleluya! Neno jema laweza kuzaliwa Nazareti. Unasema vevwa. Neno jema laweza kuzaliwa Nazareti. Watoto wako wanaweza kufaulu kweli? Wanaweza wakaenda mu masomo ya makubwa. Sema vevwa, vevwa, vevwa. Haya, ya, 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 ya. Vevwa, vevwa. Nasema pokea. Wako hapa wanaopokea hapa. Nasema pokea. Wanaopokea wangesema vevwa. Njoo uone. Kuya uone, kuya uone. Wangapi wanasema kuya uone? Sema amen. Sikia. Kuna jamaa inacheka jamaa yako. Aba bana origine hawajui. Majuma matatu tumekuwa kwenye mlima wa Bwana. Tumekuwa kwenye mlima wa Bwana tunaomba. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na Yawe amesema, haijalishi jamaa yako ni ndogo, jambo jema linaenda kuzaliwa. Provision inaenda kutokea. Pamoja na udogo mlionao, provision inaenda tokea. Na kuna watu watakuya waone. Sema amen. Sema ehe. Sema kwa sauti ehe. Baada ya provision unatembea. Usifurahi juu yangu, e adui ya. Ukiona yenye haimbi ni adui yako. Hallelujah! Hey. Ninasimama kwenye madhabahu kama nabii wa Bwana. Ninatamka kwa ajili ya CBCA Bunia. Makanisa yote ya Kongo watakuja kujifunzia hapa CBCA Bunia. Mataifa watakuya CBCA Bunia. Watakuya Bunia. Nina professeur. Matajiri itainuka Bunia. Waimbaji wakubwa watainuka Bunia. Wapastere wakubwa watainuka Bunia. Sema vevwa. Sema vevwa. Sema vevwa. Sema vevwa. Hallelujah. S'il vous plaît madame, utukufu ni wa Yawe. Mimi sistahili futiwa mwatu. Nitakuwa nachukua utukufu ya Mungu itaniua. Hallelujah. Sema vevwa. Kuna mtu inanielewa hapa? Sema kwa sauti vevwa, vevwa. Vevwa, vevwa. Tembea, tembea. Leo ni celebration. Ambia watu 10 vevwa, vevwa. Kuya uone, kuya uone. Kuya uone, kuya uone. Hallelujah.
Ninatabiri juu ya wanamuziki wa CBCA Bunia, wanamuziki ya Kongo ya makanisa watakuja jifunza kwenu, watakuja jifunza kwenu. Nina profese juu ya media, makanisa ingine itakuja jifunza kwenu. Nasema pokea provision, pokea provision, pokea provision. Sema va, sema va, hivyo hivyo. Sema njoo uone. Sema come and see. Hallelujah. Sema ehe. Hii nyimbo unaifahamu? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndi. Twende makofi ya juu. Nani akata? Ameamua. Baba amesema ndio. Makofi ya juu twende. Ameamua. Hey! Baba amesema ndio. Oh, ndio yake. Ameamua, akishasema palala. Baba amesema. Hey! Ndio yake. Hey, hey. Akishasema talala. Baba amesema ndi. Hey! 1, 2, 3, let's go. Vigelegele. Hey! Hey! Ndio yake. Ameamua. Dalala. Mesema ndio. Vigelegele. Shangilia. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele. Shangiri. Hey! Sifu Bwana. Ametukuka. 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 Hey! Ametukuka. Hey, shangilia. Kanisa shangilia, piga kelele. Shangilia. Hey! Mololo, mololo, mololo. Ametukuka. Hey! Ametukuka. Hey! E Bwana, e Bwana, e Bwana, hey! Bwana, jina lako la milele. Kumbukumbu la E Bwana, mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu wote, mataifa yote msifu Bwana. Enyi watu wote, msifuni kwa vini na msifu Bwana. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka. Shangiri. Hey! 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. Vigelegele. Makofi ya juu. Twende. Wamama vigelegele. Hey! 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. Shangilia, shangiri. Kele. Shangilia. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Provision. Provision. Piga kelele.